Yes, mambo vipi mtu wangu wa nguvu? Langu jina naitwa Fabian Bwakila aka Baba Yaga. Kwa udhamini mkubwa sana wa Mr. Furniture. Kwa mahitaji ya furniture yoyote ile, basi unaweza kupiga simu namba 0653 6312 95. Naam, langu jina naitwa Fabian Bwakila na hii ni The Pain of Life. Leo nakuletea simulizi hii bomba kabisa, simulizi ya kusisimua inayomhusu Mzee John aliyekataliwa na watu, aliyesemwa na watu kutokana na umaskini wake. Dr. John alikuwa ni daktari mkubwa sana katika hospitali ya Muhimbili. Lakini kwa bahati mbaya Dr. John wakati yupo kwenye kazi zake aliweza kupata matatizo yaliyompelekea Dr. John kufukuzwa hospitalini. Dr. John aliweza kurudi nyumbani na kumweleza mke wake kile kilichotokea kazini. Akamwambia, mimi ni miongoni mwa waliofukuzwa kazi kazini. Hivyo kwa sasa nitabaki hapa nyumbani nikitafuta shughuli ya kufanya ili niweze kupata pesa. Kutokana na Dr. John wakati yuko anafanya kazi katika hospitali ya Muhimbili, hakuwahi kutumia pesa yake kwa ajili ya kujitengenezea uchumi mwingine ili Dr. John aweze kupata pesa. Waliishi maisha magumu sana nyumbani mara baada tu ya pesa za Dr. John zilipoisha. Kutokana na tabu, dhiki na mateso, mke wa Dr. John aliweza kumkimbia Dr. John na kutokomea kusikojulikana. Dr. John alihangaika sana kumtafuta mke wake. Hata alipokwenda kwa ndugu zake, kwa ndugu wa mwanamke, Dr. John alifukuzwa kama mbwa. Kilichopelekea Dr. John kufukuzwa na ndugu wa mke wake, wanasema wakati Dr. John yuko kwenye maisha mazuri hakuwahi kuwasaidia. Familia na ndugu wa mwanamke walitengeneza chuki katika mioyo yao na kumchukia Dr. John. Kwa bahati nzuri, Dr. John alibahatika kuwa na kibanda chake, kajumba kadogo kalikokuwa na vyumba viwili. Nyumba ya Dr. John ilikuwa ni nyumba chakavu, nyumba ambayo imekosa hadhi. Dr. John aliweza kuishi maisha magumu sana, kwani alikuwa hajabahatika kupata hata mtoto mmoja. Miongoni mwa watu ambao walizalaulika sana katika mtaa ambao aliyokuwa akiishi Dr. John, yeye ni mmojawapo.
Kuna wakati Dr. John alizalauliwa mpaka na watoto. Dr. John aliwaza sana na kuwazua. Umri ulikuwa umeshamtupa mkono, akawa ana uwezo tena wa kufanya kazi ngumu. Kitu ambacho Dr. John anashukuru ni kubahatika kuwa na kabanda kajumba chakavu chenye vyumba viwili. Dr. John akafikiria ya kwamba atafute mteja ili aweze kuuza kibanda chake apate pesa ziweze kumsaidia huko atakakokwenda kijijini kwao. Lakini kama unavyojua, ukiwa unauza kitu una matatizo, kamwe hauwezi kuuza pesa nyingi. Kutokana na hali ya kiuchumi ya Dr. John, hata shilingi 3,000 kwake ilikuwa ni pesa nyingi sana. Dr. John aliweza kuuza nyumba yake kwa kiasi cha shilingi 500,000 za Kitanzania. Kilichomfanya Dr. John auze eneo lake kwa pesa ndogo kama hiyo ni kutokana na hali ngumu ya kimaisha. Baada ya kuuza eneo lake Dr. John, ile pesa akaona bora aende nayo akaishi nayo kwa mdogo wake. Alipokuwa anaishi Dr. John, hapakuwa mbali na ambapo alipokuwa akiishi mdogo wake Michael. Dr. John akamwambia Michael alipofika nyumbani kwake, naomba nibaki hapa katika nyumba yako, nipe mwezi mmoja tu. Mwezi ukishaisha nitafunga safari na kurudi kijijini. Dr. John alimweleza vitu vingi sana mdogo wake Michael, kwa sababu Michael, Dr. John alikuwa ni kaka yake. Aliona aibu kumkatalia John asilale pale nyumbani kwake. Yule bwana aliyebahatika kununua nyumba ya Dr. John, yeye ile nyumba ya Dr. John hakuvutiwa nayo, hivyo aliita mafundi na kuivunja nyumba ya Dr. John. Wale watu walimaliza kuvunja nyumba ya Dr. John, ndipo wakataka kutengeneza msingi kwa ajili ya kujenga gorofa. Kama unavyojua, gorofa ni lazima lichimbwe kwenda chini kidogo. Wakati wataalamu mafundi wanachimba katika ardhi ya Dr. John, walishangaa sana kuona kitu kikiwa kinameremeta chini ya ardhi. Wale mafundi wakamuita yule tajiri aliyenunua lile eneo na kumwambia ya kwamba kuna kitu tunakiona si cha kawaida kwenye hii ardhi yako. Yule tajiri alipofika akaweza kuona kitu chenye mfano wa jiwe. Jiwe hilo lilikuwa liking'aa sana. Kutokana na yule bwana alikuwa hana utaalamu wowote, ilimbidi atafute wataalamu wa madini kwa ajili ya kuja kukagua ili aweze kupata majibu kwamba iki ni jiwe au ni dhahabu. Wataalamu waliweza kufika katika ardhi ya mzee John ambapo aliponunua yule tajiri. Wataalamu wakapima, wakagundua kwamba lile alikuwa jiwe la kawaida. Wahenga wanasema umeokota dodo kwenye mpela. Yule bwana aliyenunua nyumba ya Dr. John, kumbe lile eneo lilikuwa ni eneo lenye mgodi mdogo. Tangia pale yule bwana akasitisha zoezi lake la ujenzi na kupafanya pakawa ni eneo la kuchimba dhahabu. Kama unavyoweza kujua, mara nyingi habari zinavuma. Uvumi ule uliweza kumfikia Dr. John. Dr. John aliposikia eneo lake alilouza kwa 500,000 limempa utajiri mkubwa sana yule aliyenunua eneo lake. Dr. John aliposikia lile eneo aliloliuza kwa 500,000 limekuwa ni eneo la thamani, limekuwa ni eneo linalozalisha mapesa mengi sana. Kutokana na yule tajiri alishanunua eneo la Dr. John, hivyo Dr. John hakuwa na uwezo tena wa kulipata eneo lake. Anakumbuka maisha aliyoyaishi magumu wakati yupo kwenye kile kibanda chake cha vyumba viwili. Juu anateseka, wakati chini kuna mali nyingi sana. Kitu ambacho unachotakiwa kujifunza wewe ambaye umepata bahati ya kuisikiliza simulizi ya mzee John, hiko unachokiona au hiko kilichoko katika himaya yako ndicho kitu ambacho Mungu amekupatia, hivyo haupaswi kukidharau. Neno ningejua uja baada ya jambo likishatokea. Laiti kama Dr. John Angekuwa na uwezo wa kuelewa kwamba nyumba yake chini kulikuwa kuna mgodi, sidhani kama angeweza kuuza kwa 500,000. Kitu ambacho unapaswa kujifunza ni subira. Huenda kuwa hicho kipaji ulicho nacho sasa hivi unakiona kama kina thamani. Vumilia. Ipo siku biashara uliyokuwa nayo itakuja kukuletea matunda makubwa sana ambayo hata hukuwahi kuyategemea. Kwa leo tunaishia hapa juu ya simulizi ya Dr. John. Unachotakiwa kufanya kitu cha kiungwana, usiache bila kubonyeza walipoandika subscribe, kisha bonyeza notification. Kama ikatokea umeipenda hadithi ya Dr. John, tunaomba share na wengine waweze kusikiliza simulizi ya Dr. John. Langu jina naitwa Fabian Bwakila.